Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria.
Mheshimiwa Spika, pamoja na maelekezo hayo sahihi ya serikali yaliyotolewa mara kwa mara, kumejitokeza malalamiko ya kutozingatiwa kwa maelekezo hayo wakati wa utekelezaji. Malalamiko haya yamepokelewa na ofisi yangu kutoka kwa watumishi walioathirika pamoja na vyama vya wafanyakazi. Aidha, serikali imepokea ushauri na maoni kutoka kwa waheshimiwa wabunge katika mkutano huu wa bunge unaoendelea. Kutokana na hali hiyo, serikali imeamua na inaagiza kama ifuatavyo. A, watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004 warejeshwe kazini mara moja. Narudia tena sehemu hiyo, narudia tena, warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa umri kila mmoja. B. Watumishi wa umma 1370 waliolegezewa masharti ya sifa za muundo kupitia barua ya Katibu Mkuu Utumishi ya tarehe 30 Juni 2011 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini na waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, uamuzi huu uliotajwa hapo juu hautawahusu watumishi wa makundi yafuatayo. Moja, watumishi waliowasilisha vyeti vya kugushi katika kumbukumbu za ajira zao hata kama walikuwepo kabla ya 2004. Pili, watumishi waliokuwepo katika ajira kabla 20 Mei 2004 ambao katika kumbukumbu zao rasmi kama vile taarifa binafsi, personal records, fomu za tathmini ya utendaji, OPRAS na kadhalika, wale ambao walijaza taarifa za uongo kwamba wanayo elimu ya kidato cha nne lakini wakashindwa kuthibitisha kwa kuwasilisha vielelezo vya sifa hizo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa miundo yao ya utumishi. Tatu, watumishi wote walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 wakiwa hawana sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha nne kwa kuwa walijipatia ajira kinyume cha maelekezo ya serikali. D. Watendaji wakuu na wakuu wa idara za utawala na utumishi wote walioshiriki kuwaajiri watumishi wasiokuwa na sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha nne katika utumishi wa umma baada ya tarehe 20 Mei 2004 watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. E. Watendaji wakuu na maafisa wote wanaosimamia zoezi hili ambao kwa namna yoyote ile watashiriki kuhujumu zoezi hili kwa kuondoa au kuharibu miundombinu ya kuharibu kumbukumbu za watumishi ili haki isitendeke, watachukuliwa hatua za kinidhamu na kijinai kama ikibidi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Hakika utendaji wenu Boresha utumishi wa umma nchini.
Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu. Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.